Swala la kumwadhinia mtoto na kukimu katika sikio lingine baada ya kuzaliwa. Swala hili zimekuja hadithi ya kwanza inasema, man wulida lahu mauludun faadhana fi udhunihi lyumna wa aqama fi udhunihi lyusra lam tadurrahu ummu sibyan. Riwaya nyingine ni ile inayosema adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi udhuni lhasan hina waladathu ummuhu, au kama ilivyokuja riwaya hizi. Ni riwaya mbili zinazoonyesha kumwadhinia mtoto baada ya kuzaliwa kwake, lakini kwa upande wa usahihi wa hadithi hizi zimefeli, kwa maana haziko sahihi kwa upande wa ufuatiliaji wa isnadi zake, na riwaya hizi zote ni batili kama walivyozihukumu ahlul ilmi, na Sheikh Albani ameelezea katika vitabu mbalimbali alivyovielezea katika hizi hadithi, amezielezea udhaifu wake na kwamba hazifai kabisa kufanyiwa kazi kwa sababu hazina isnadi sahihi inayotoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo swala la kumwadhinia mtoto lisije kuitwa ni sunna, kwamba mtoto akizaliwa basi ni sunna kumwadhinia, kama riwaya ya kwanza inavyosema, man wulida lahu mauludun, yule ambaye atapata mtoto, faadhana fi udhunihi lyumna, akamwadhinia sikio lake la kulia, wa aqama fi udhunihi lyusra, na akakimu kwa upande wa sikio lake la kushoto, lam tadurrahu ummu sibyan, basi hatodhurika mtoto huyo na mama watoto. Mama watoto anayekusudiwa ni shaitani ambaye anasumbua sumbua watoto wadogo. Riwaya inasema hatodhuriwa na mama watoto ambaye ni jini shaitani. Riwaya haijathibiti. Kuna ambao wanapalilia au kuchochea maneno haya kwamba mtoto akishazaliwa kumwadhinia kunapelekea iwe neno la kwanza kulisikia hapa duniani ni neno la ilaha illa Allah au tamko la tauhid. Basi haya ni maneno yanapendeza pendeza ukielezea hivi, lakini yategemee isnadi iliyo sahihi kwanza ndio yazungumzwa hivyo. Kama isnadi yake, yani riwaya haijathibiti, basi maneno haya yote yanakuwa si mahali pake. Malezi na kumtafutia kheri na baraka za Allah mtoto viendane na yale yaliyothibiti, na kwamba Mtume alimwadhinia Hasan pia halijathibiti. Hata Ibn al-Qayyim alivyoelezea katika kitabu, kuna kitabu kakiandika Tuhfatul Maulud, katajataja hizi isnadi na Sheikh Albani akawa anazilaumu na kuzielezea, maanake kaziandika andika tu, lakini hapa kamuunga mkono katika moja ambayo ameiashiria udhaifu wake, lakini akamlaumu pia kwa nini kaiandika. Kwa hiyo almuhimu ni riwaya ambazo hazijathibiti, tulione lipo katika picha hii, mtu asije kuona kwamba hii ni sunna, kwamba kumbe sio katika sunna ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.